Arap Bet oo ah gudoomiye ku-xigeenka Bura ee ismaamulka Gaarisa ayaa shacabka ku nool dowlad goboleedka Gaarisa ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta inta aan la soo gabagabaynin qaadashada kaarkan codbixinta.
Saa hii kuna ile second phase ya voter registration. Tunaomba wananchi, tunaomba masheikh hata wakiwa kwa misikiti watangazie wananchi kwamba waweze kujiandikisha kama wapiga kura, wale ambao wako na vitambulisho. Na ninasema hivi, tunaomba kila mtu ashiriki katika shughuli hii, kwa sababu hatutaki kulia kusema tumechagua viongozi wabaya, na lazima tujue hivi, viongozi wabaya wanachaguliwa na wananchi wazuri ambao hawaendi kupiga kura. Tunapatana? Wale viongozi tunawalalamika tukisema ni wabaya nini nini, walichaguliwa na wale ambao hawakupiga kura. So watu wajitokeze washiriki katika zoezi hilo.
Dadka faraha qaxootiga laga saaray ee weli sharcigooda qaadanin ayuu sidoo kale ugu baaqay inay qaataan sharcigooda ayna isu diiwaangeliyaan doorashada.
Tunashukuru pia serikali kwa sababu imeweza kuderegister Wakenya ambao walikuwa kwa database ya refugees. Tunawaomba wale ambao hawajachukua vitambulisho vyao wachukue na wajiandikishe kama wapiga kura ili washiriki katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 8. Wachague viongozi ambao watatuongoza katika kipindi kijacho cha uongozi.
Arap Bet, gudoomiye ku-xigeenka Bura East, ayaa sidoo kale sheegay in ololaha doorashada aan lagu kala qaybinin bulshada, nabadgelyadana laga shaqeeyo.
Kuna kampeni ambazo zimeanza. Najua hata kama hazijaanza rasmi, lakini unasikia mlango fulani wanafanya mkutano yao ya kisiasa huko, wanaambia wengine we kaa, wewe enda mbele upigane na wengine. Tunaomba watu wafanye kampeni ya amani. Watu watakapopiga kura wapige kura, wasipige mtu, kwa sababu kura ni siri. So unaenda kutafuta nini kwa mtu mwingine? Tuache uchokozi, tuache uchochezi, tusichochewe. Naomba wananchi wasikubali kuchochewa. Ili tuweze, tunataka uchaguzi ambao ni wa amani. Ili kwa sababu Kenya lazima itakuwa hata baada ya uchaguzi. Sisi zote ni wa Kenya.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay dhalinyaro la sheegay inay dhac ka geystaan gudaha magaalada Gaarisa, kuwaasi oo uu ku nuuxnuuxsaday in xilliga ay dhaca geysanayaan ay wataan mooto ama dhugdhugley. Waalidiinta ayuuna ka codsaday inay la socdaan xaaladda carruurtooda, isagoona sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono dadkaasi.
Kuna visa vya utovu wa usalama ambao vimesikika sikika hasa sehemu fulani, hasa kuhusu vijana wa bodaboda. Nasikia wanaanza wako na visu, wanavamia watu, wanafanya nini. Napenda kuwaonya na kuwaonya wazazi kwamba waweze kujua watoto wao wanafanya nini, kwa sababu sheria haitawaacha hawa. Vyombo vya usalama viko mbioni. Kwa sababu tumejua hizo stages zote karibu 9 ambao wanafanyia uhalifu huo. Tumewafanyia profiling na tunaenda tukichukua hatua. So kabla mtoto ya mtu hajapatikana, afadhali mzazi aweze kukanya mtoto wake. Wanatumia bodaboda ambazo hazina number plates.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.